Bwana, tumefika hapa tumekutana na Allissa. Huyu watu ambao wanafuatilia Memkwa School wanamfahamu vilivyo kweli kweli. Tutazungumza naye, yeye ni shabiki kindakindaki wa Yanga, lakini atatuambia kama kweli Yanga ni shabiki kweli ama jezi wamemvesha tu. Anko, jambo, abuju buju,
Eh, sijambo. We nakuheshimu.
uko vizuri?
Mm.
Bwana, mimi nataka nijue wewe kweli shabiki wa Yanga ama baba ndo ambaye amekununulia hii jezi?
Mi shabiki wa Yanga, ninampenda Yanga, simpendi Simba yoyote, mi nampenda tu Yanga. Yanga ndio akashinda vizuri, kapewa kombe basi.
Kweli na upo kwenye furaha.
Nipo kwenye furaha, mi nampenda Yanga sana.
Lakini wachezaji wa Yanga unawajua?
Natamani
Nitajie.
na Pacome,
Pacome,
mwingine Okelo na mwingine Shabalala.
Kelo, Bwana, mimi naweza kusema hapo hao wanatosha. Nataka nijue kitu kimoja. Anko Ndaro kwenye Memkwa School ni mtu wa namna gani?
Anko Ndaro ni mtu wa namna gani? Anko Ndaro ni mtu mzuri tu, ananipenda. Kila siku ananinunulia mdoli mzuri, ananinunulia vitu vizuri na kula, ananiletea pizza, ananipenda.
Yeah.
Kila kitu ananinunulia yeye tu.
Watu wengi namna ambavyo wanakuona unaigiza vile unafanya vitu vikubwa sana. Nataka nifahamu watoto wenzako unavyokutana nao wanakuambiaje Allissa?
Wanapenda, tunakupenda Allissa, unaigiza vizuri jamani. Basi kesho tuchukue na sisi tupeleke tukamwone Ndaro na Steve, afu twende kwenye mpilani yote, kama unaenda na wewe basi. Mimi nikasema sawa, lakini siendi sasa hivi, naenda kesho. Ndo akawaenda shule yao wanafungua sasa hivi, lakini wakaenda shule, nikaanza kuwatafuta, basi nikaona hawapo, basi tukaondoka.
Mimi nikupongeza kwa kazi mzuri ambayo unaifanya, lakini vipi maneno yale ambayo huwa unayazungumzaga na kujaga tu automatic?
Ndio.
Automatic. Bwana, iko ni kipaji kikubwa sana. Bana, huyu ni baba.
Asante.
Tuzungumze sasa kidogo na baba yake, maneno mawili matatu. Baba yake na Allissa. Uko vizuri?
Yes, habari. Niko vizuri kabisa.
Bwana, tuambie kwanza hiki kipaji kwanza nani alikigundua?
Mtu wa kwanza kabisa kugundua alikuwa ni mke wangu, mama ambaye ni mama yake mzazi. Yes, kwa hiyo baada ya kuwa kwenye kuongea ongea kwake kule sana, baada ya kuwa tunatuma baadhi ya clips kazi zinaenda, tukagundua kwamba mtoto ana kitu, ana talent ambayo anaweza kuionyesha mbele ya jamii. Kwa hiyo tukaona kwa nini sisi tusiiendeleze. Kwa hiyo baada ya kuiendeleza ile talent ya binti yetu na baadhi ya watu kutusupport, kupenda kile anachokifanya binti yetu, basi mwisho wa siku Mungu naye kamsogeza sehemu.
Lakini namna ambavyo anafanya, nyinyi kama wazazi mnafurahia namna gani?
Asi kwa kweli tunafurahia, tunajivunia talent alionayo kwa sababu ni kwa asilimia kubwa kwa watoto sio wote ambao wana talent hii alionayo Allissa. Kwa hiyo tunajivunia kupitia yeye na baadhi ya sehemu sasa hivi tumekuwa tunaheshimika kupitia yeye. Yes, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana Mungu alichotupa.
Kwa hiyo kikubwa kuna namna fulani amebadilisha maisha yako wewe kidogo.
Kiasi fulani tunasema alhamdulillah, japo sio kivile sana, lakini kuna sehemu tunaheshimika na kuna sehemu hata tukienda tunapewa thamani tunayostahili.
Unaweza kumwambia nini mzazi ambaye hivi sasa na mtoto kama Allissa lakini bado na yeye anashindwa kumpa support ile ambaye yeye anananilia?
Mimi ninachosema kwamba wazazi wajitahidi kuwasupport watoto zao, wajitahidi kuwafundisha na kuona yani niseme kwamba baadhi ya wazazi wakuze talent za watoto wao. Ukishajua mtoto wako ana talent fulani, jaribu kuifuatilia kwa makini. Ukiona inafurahisha na inaelimisha jamii, msupport mtoto. Huwezi kujua kesho anakuja kuwa nani. Mimi ningekata tamaa Allissa saizi hapa watu wasingemfahamu, wasingemjua. Kwa sababu Allissa kaonyesha ana kitu na mimi nimeweza kukipush, leo yuko hapa. Kwa hiyo tujitahidi wazazi na walezi, tujitahidi kuwa support watoto zetu kitu wanachokuwa wanakifanya, kama kinaelimisha na kama kinaburudisha jamii, tuwasupport watoto wetu. Hawezi kujua kesho anakuja kuwa nani, hao ndio wanakuja kutusaidia baadaye sisi. Yes.
Anko, ongea basi na mashabiki zako ambao wanakuangalia hivi sasa.
Mi nachotaka kusema, mi nawapenda, natamani kuwaona.
Ndio.
Wa subscribe in the channel Allissa Queen 1.
Ndio. Pesa tumeshafungua. Na inafanya vizuri.
Na inafanya vizuri.
Tumalize na buju buju.
We na kuheshimu.
Bwana, huyo ni Allissa, mwigizaji ambaye anafanya vizuri kweli kweli. Kama ambavyo ameweza kusema, nenda kwenye YouTube channel yake kwa ajili ya kusupport afike kule ambako yeye mwenyewe anahitaji. Mimi jina langu ni Maunga Junior.